Nashukuru kwamba amani imetawala sasa, na hivi karibuni baada ya kuamua kwa pande zote za kisiasa kwamba tuwe pamoja, imeongeza hali ya amani na umoja umepatikana. Kwa hivyo jukumu letu kubwa sasa lilokuwa mbele yetu ni kuhakikisha tunaleta maendeleo kama matarajio ya wananchi yalivyo. Na kwa sababu foundation ya amani na umoja ipo, ni mategemeo yetu kwamba tutaweza kufanikiwa katika kuwafikishia wananchi maendeleo wanayoyatarajia.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere ukiongozwa na mkurugenzi wake Joseph Butiku uliofika Ikulu jijini Zanzibar kwa ajili ya kumpongeza kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar pamoja na kuendeleza serikali ya umoja wa kitaifa. Rais Dr. Mwinyi akatumia fursa hiyo kuipongeza taasisi hiyo ya Mwalimu Nyerere kwa kufanya kazi kubwa na nzuri ndani na nje ya nchi.
Kazi mlizozifanya mkiwa kama asasi isiyokuwa ya kiserikali, kazi hizi ni kubwa sana na mmefanya na taasisi nyingi sana nje na ndani ya nchi. Kwa hivyo sisi tunawapongezeni na tunaomba muendelee kufanya kazi hizi nzuri.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Mwinyi amepokea ombi la taasisi hiyo la kuwa na ofisi zake Zanzibar. Mapema, mkurugenzi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku amemweleza Rais Dr. Mwinyi azma ya ujio wao ikiwa ni pamoja na kumpongeza kwa kuchaguliwa kwa kishindo na wananchi wa Zanzibar kuwa rais wa Zanzibar katika uchaguzi uliofanyika Oktoba mwaka 2020.
Kukushukuru na kukupongeza pia kwa kuwezesha kuendeleza tena muundo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayozingatia umoja wa kitaifa na unaohakikisha umoja huo kuendelezwa kwa umoja wa Zanzibar na wananchi wote kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar.
Pamoja na hayo, Mzee Butiku amesema kwamba hivi sasa Zanzibar imeweza kuonekana ikiwa na amani, umoja, utulivu na mshikamano mkubwa kutokana na maridhiano yaliyofanyika. Ametumia fursa hiyo kumpa maelezo mafupi Rais Dr. Mwinyi juu ya lengo kuu na malengo madogo ya taasisi ya Mwalimu Nyerere, muundo wake, kazi zake, ikiwa pamoja na maagizo rasmi na maalum aliyoyaacha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa uhai wake kwa taasisi hiyo. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.